Katika chaneli yangu. Kupitia chaneli hii mtajifunza mambo mbalimbali yahusuyo jamii, afya na mazingira. Leo hii napenda kuongelea mbinu au njia rahisi ya kupata mtoto. Namaanisha njia rahisi ya kupata ujauzito. Tumeshasikia ndoa nyingi au mahusiano mengi yakiingia kwenye migogoro kwa kukosa mtoto kutokana na kila mmoja kumshutumu mwenzake kuwa ndiyo chanzo. Inatokea mume anataka mtoto lakini mke hana uwezo wa kushika mimba, au mke anataka mtoto lakini mume hana uwezo wa kumpa ujauzito mke. Sababu kubwa huwa ni ukosefu wa baadhi ya virutubisho vinavyosaidia kupatikana kwa mayai ya uzazi ambavyo vinatokana na vyakula tunavyokula kila siku. Kwa mwanamke mwenye matatizo ya uzazi, mada ya leo inaweza kuwa na msaada kwake mkubwa sana. Nitaelezea vyakula vinavyopaswa kuliwa na vinavyopaswa kuepuka ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kupata ujauzito. Vyakula vinavyopaswa kuliwa ni vyakula vyote vitokanavyo na mbegu kama vile mahindi, mtama, njegere, maharage, ufuta na kadhalika. Vyakula vingine ni mboga mboga, matunda pamoja na karanga, korosho, asali, mafuta yatokanayo na mimea, yani vegetable oil. Ha? Na kuna vyakula vya kuepuka vyenye mafuta mengi. Epuka sana vyakula vyenye mafuta mengi na vyakula vilivyoungwa kwa viungo vingi vya aina mbalimbali. Epuka sana hivyo vyakula. Pia epuka kunywa chai, majani ya chai haya leo sio mazuri. Epuka kunywa chai mara kwa mara au kahawa mara kwa mara. Pia epuka sukari nyeupe, badala yake unaweza ukatumia brown sugar. Unaweza ukatumia brown sugar katika chai yako. Epuka vyakula vinavyotengenezwa kutokana na unga mweupe. Nyama nyekundu sio nzuri. Vyakula vya kukaanga, chipsi hizi kuku za kukaanga sio nzuri. Au vyakula vinavyopikwa kwa mafuta mengi. Epuka chakula chako kupika mafuta mengi. Na kumbuka kunywa maji. Maji ni muhimu sana katika mwili. Sana muhimu sana. Kwa siku ya leo naishia hapa. Kama una lolote la kuniuliza, comment na nitakujibu. Kila swali linaloulizwa nitajibu. Na usisahau kusubscribe hapo chini ili kutokukosa mada zinazokuja ambazo ni nzuri sana. Asante, usisahau kusubscribe hapo chini. Tutaonana next post. Bye.